اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunaviposti hapa katika media pendwa kabisa ya chaneli ya Maalim Shabani Online TV. Kala ada basi, nahodha wako, mwongozaji wako, dereva wako Hamisi Saidi Kabuma, nipo hapa katika kukujuza pamoja na kuhabarisha mengi ambayo yanayotokana na shekhe, lakini bila kusahau kameramani wetu ambaye anatuwezesha kuwa hewani muda wote si mwingine bali ni Omar Shehoza. Ni kuombe kuwa nasi kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Kama kawaida basi, ndugu yangu, tupo na maalimu wetu hapa katika kupeana faida mbalimbali na tiba mbalimbali katika majambo yetu mengi ya kimaisha na mengineyo mfano wa hayo. Sheikh, karibu sana.
Asante, shukrani.
Karibu sana katika mara nyingine tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi mbali mbali.
Naam.
Mimi nafurahi sana kuona kila siku tunapokutana hivi kuwapa faida ndugu zetu Waislamu na hata pia wasiokuwa Waislamu pia vile vile.
Mashaallah. Waislamu, naam.
Sheikh, tumezoea katika vipindi vyetu bali tunavyovifanya kwamba tunazungumzia masuala ya sihiri, masuala ya uchawi, masuala ya kadha wa kadha na mengineyo. Lakini katika jamii zetu kuna tatizo moja kubwa ambalo linaikumba hususan katika masala mazima ya ndoa. Na jambo lenyewe ambalo linaloikumba jambo hilo ni mazingira haya ya wanaume.
Ndio.
Kumekuwa na tatizo kubwa sana la nguvu za kiume.
Ndio.
Na hii mtazamaji, ndio mada husika katika siku ya leo. Tunaelezea tatizo la nguvu za kiume katika ndoa hasa kwa wanaume. Zamani unakuta wazee wetu anamiliki wanawake hata 10, wanawake hata wazee wa kimila
Wazee wa kimila, utasikia mtu ana nyumba zaidi ya kadhaa.
zaidi ya kadhaa. Au kama kuna wazee wengine katika mila zao unakuta mzee anapiga bunduki juu, wanakimbilia kwenda kuchukua nyama, unakuta ana vitongoji kibao, kaya nyingi sana anakuwa yuko nazo. Lakini unakuta alikuwa anamiliki watu wengi sana, wanawake wengi, wazee wa kimila, ingawa katika sheria nakosea, katika sheria ya kidini na hata katika upande wa kisheria pia tumeona baadhi ya wazee wetu walikuwa wameoa wake wanne na wako nao wengine mpaka leo hii, mpaka wengine wamewafia. Lakini leo hii katika zama zetu tumekuwa na tatizo kubwa sana la nguvu za kiume. Unakuta vijana wengi miaka 20 sana 30, tatizo hili linakuwa limewakumba sana.
Ndio.
Karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Mtangazaji wangu Sheikh Hamisi ameniuliza kwamba tatizo la nguvu za kiume, yani zamani mtu ana wake wanne na bado yuko vizuri.
Sawa sawa.
Leo sasa hivi mtu ana mke mmoja na matatizo, hali inakuwa kwa vipi?
Ndio.
Kiufupi kwa kweli watu wengi husema kwamba vyakula, mshanifahamu vizuri, vyakula husingizia.
No.
Wengine husema kwamba hali ya kimaisha, wengine husema mawazo, wengine husema fikra.
Ya kimaisha. Ndio.
Kiufupi hili ni balaa, ni mtihani. Kadiri zama watu wanavyomwasi Allah, Allah huongeza tatizo juu ya tatizo, tatizo juu ya tatizo. Mshanifahamu vizuri, sababu zinakuwepo haziishi.
Yaani sababu haziishi sababu. Tayib.
Yani mtu mwenye matatizo ya nguvu za kiume anaweza kusababishwa na maradhi ya kisihiri. Yani mtu akikutana na mkewe hawezi kufanya chochote.
Ni sawa sawa.
Mara nyingine akikutana na kimada akafanya mambo mazito.
Ni kweli, sahihi.
Mara nyingine kasababishwa na sihiri. Nyingine inaweza kusababishwa na, lakini asilimia ndogo sana husababishwa na mambo ya vyakula na nini na nini. Ushanifahamu vizuri eh? Hata wazee wetu wa zamani wakitumia mafuta.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu? Au wazee wetu wa zamani pia walikopo si kana kwamba kuna utofauti wa vyakula hivyo na sisi. Licha achilia mbali sisi watu wa mijini tunakula vyakula mafuta mengi, lakini unakuta watu wa vijijini, kuna mtu ukimwambia chips mayai ajui chips mayai ni nini. Kuna mtu ukimwambia kuku mataila ajui ni nini ni kuku mataila.
Sawa sawa.
Sisi tunaelewa wale kuku mataila ama kuku kwamba hawezi kukimbia yale.
Ni broiler wale.
Sisi huku mtaani tunaita kuku mataila. Yaani kuku hata akili hana. Yaani hata ukimuonesha kisu hivi hakimbii.
Sawa sawa.
Tofauti na wale kuku wa kienyeji. Sio kumuonyesha kisu tu, ukimrushia mtama alafu ukiegesha mkono tu namna hivi, aje tena kudonoa hapo, anaondoka kwingine, najua wewe nataka nikamatwe nichinjwe.
Ni sawa sawa.
Sasa Tumezoea hivyo, lakini kuna sehemu zingine hakuna hivyo vitu, lakini na bado hilo tatizo Hili jambo linatokana sana na mashetani.
lipo.
Na hili jambo shekhe ni jambo kubwa, sema limekaa sehemu mbaya kwamba mtu hawezi kukuhadithia tu ovyo.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Mpaka mtu akushibe ajue unamhadithia nitapata msaada kutoka kwake.
Sawa sawa.
Kiufupi hilo jambo lipo na ni mtihani mkubwa shekhe. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi na atujalie tusikumbane na hayo majambo.
Sawa sawa.
Hayo husababishwa na mashetani. Moja. Pili, husababishwa na sihiri inayokaa kwa mwanamke au kwa mwanaume.
Ndio.
Mshanifahamu, anakaa nje huku mtu ana nguvu, akifika pale nguvu zote zinapotea, hisia zote zinapotea.
Sasa hamna.
Watu wanakaa mwezi mzima ndani, mtu hana hamu na mtu yoyote. Na sivyo ada ya mwanamke na mwanaume, ukikaa tu dakika kadhaa mazingira fulani mambo yanabadilika.
Sawa sawa.
Mshafahamu vizuri eh? Husababishwa na mashetani. Pili, pia husababishwa na hali ya mazingira, kwamba mtu anaanza kuona utupu kutwa mzima, hata akifika nyumbani hamu ile imeshafanyaje?
Ishaondoka.
Ishaondoka. Mtu kavaa kinguo mpaka hapa, we waangalia we kutwa mzima, ukirudi nyumbani hamna kitu. Lakini wazee wetu zamani ilikuwa ni stara, kuliona paja la mwanamke, kisigino cha mwanamke ilikuwa ni aghlabu, awe Muislamu asiwe Muislamu, walikuwa wakijistiri.
Sawa sawa. Asiwe Muislamu. Tayib.
Naam. Sasa ndio maana ile hamu mtu anakwenda kuikutia pale tu, akifika akiona ile hali tayari. Lakini sisi tunamaliza mtaani.
Sasa.
Kiufupi ni hivyo. Naam.
Vipi kuhusu vijana wa sasa hivi wanatumia madawa nayo za kuongeza nguvu, nayo pia ni sababu ya kuyumba kwa hili tatizo?
Wengi wanatumia hilo, mshanifahamu vizuri, na wanatumia lengo kuongeza. Kweli alhamdulillah, zipo dawa ambazo zinaweza zikaponyesha hilo jambo, walillahi alhamdu.
Ndio, ndio, ndio.
Hata mimi mwenyewe kuna dawa nazipataga
Sawa sawa.
kwa ajili ya hilo jambo, na walillahi alhamdu zinawasaidia watu. Lakini wengi wanaotumia hizi dawa na ni waathirika ni wengi, lakini kikubwa zaidi ni hivyo.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni ushirikina hasa.
Sana sana inakuwa ni ushirikina. Watu wengi wana mashetani sana.
Sawa. Sasa katika mtu ambaye, katika kijana ambaye anayetumia dawa za kuongeza nguvu, huyu anaweza akaacha mambo yakawa sawa.
Anaweza
Vipi katika upande wa mtu ambaye anayesumbuliwa na mashaitani, afanye kitu gani hasa?
yeye afanywe kisomo, asomewe maneno ya Allah, na kuna baadhi ya dawa za sihiri apewe, atarudi.
Kisomo.
Kuna baadhi ya watu nawasomeaga maneno ya Mwenyezi Mungu na mtu anabadilika, anakuwa na nguvu vizuri tu.
Ndio, ndio.
Naam.
Katika uzoefu wako wa kutibu watu hususan Waislamu na wengineo, mara nyingi umekutana na kuwatibu wanandoa wana tatizo kama hili kubwa. Je, ushawahi kukutana na mtu ambaye unayemtibu lakini hajaoa ila na tatizo hilo?
Wapo.
Wapo.
Wapo. Yaani mtu automatically ile hali yenyewe mwenyewe akijiona anajua mimi hapa mwanamke simwezi.
Sawa sawa. Na wengi ni wapi? Wengi ni hao mabachela au ni wengi ni wanandoa?
Na wengi sana wana wenye tatizo hilo wengi ni wanandoa.
Wanandoa.
Na wengine wanaathirika na masturbation, mtu anafanya masturbation sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kiufupi ni jambo ambalo Sheikh Hamisi tumuombe Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi.
Sahihi.
Kwa dunia hii inayoenda huko mbele, baada ya miaka 10 ya mbele, sijui hali itakuwaje. Allah atustiri na atuhifadhi.
Allah atuhifadhi sana.
Kwa sasa hivi kwa hali ilivyo, unakuta kwamba sisi wanawake, astaghfirullah, sisi wanamume bado hatutoshi kwa wanawake.
Subhanallah. Sahihi, sahihi.
Kwa sisi wanamume hatutoshi kwa wanawake, yani wanawake ni wengi.
Kwa wanawake.
Na hapo hapo shekhe unakutana kuna watu wana wimbi la nguvu hawana. Umeshanifahamu eh?
Ndio.
Na hapo hapo unakutana mtu si ana nguvu tu, mgonjwa wa kawaida ana sukari, ana nini, ana nini, maradhi mengine.
Ndio.
Mwingine pressure hana. Wanamume tunapitia miongo mingi sana mpaka kupata.
Ndio.
Wanawake wao wapo 100%. Wao hawana mashakili sana.
Hawana mashaka.
Sisi unakuta hakuna, unakuta tu kwa 100%, tutoe 20% wana mashetani hawana nguvu. Kuna wale tu ambao Mungu kawaumba wana mtihani wa nguvu hawana. Kuna wale ambao mtu labda kafanya masturbation.
Ndio.
Kuna mwingine unatoa grupu lingine nini mtu yani ana sukari.
Ndio.
Amepata tatizo la sukari kakosa nguvu za kiume. Kuna mtu ana pressure kakosa nguvu za kiume.
Ndio.
Kuna balaa limeongezeka zaidi, mtu na mashoga wa humo humo.
Subhanallah.
Subhanallah. Ukitoa mabalaa yote haya jiulize dunia inabaki wapi tena?
Ni mtihani sana.
Mtihani mzito, tumuombe tu Allah atustiri, atuhifadhi.
Mtihani.
Takwimu tu ya wanawake duniani inaonekana ni wengi. Kuna baadhi ya nchi, sikumbuki nchi gani, imepitisha sheria, yani imepitisha saa mswada, lazima kila mwanamume aoe wanawake wawili.
Kama Ethiopia kama sikosei.
Sio ni Ethiopia, sio ni nchi gani, sina uhakika, nilipata hiyo klipu.
Pili, serikali inatoa ruzuku kwa wale watakaooa wanawake wawili, wataongezea.
Wawili wawili.
Sasa kiufupi, wanawake ni wengi, wanaume ni wachache, na tuna mabalaa makubwa.
Subhanallah.
Tumwombe Allah tu atustiri inshallah taala.
Wanawake ni wengi, wanaume ni wachache, na kuna mabalaa makubwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atustiri insha Allah. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana na ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu wanaume tumekuwa tuna wakati mgumu sana katika tatizo hili la nguvu za kiume, na kama tulivyomsikia hapa Maalim anasema kubwa ambalo linawasumbua sana ni wale wanandoa. Ni wachache sana ambao wanasumbuliwa na tatizo hili, mabachela wale si sana, lakini sana wana ambao wanasumbuliwa na mambo hayo ni wale wanaume ambao wapo ndani ya ndoa. Naam, Sheikh, kwa kumalizia, kuna mada hapo umegusia kwamba umezungumzia Waarabu wanasema shudhudhul jinsi, kwa maana ni gay, wazungu wanasema, kwa Kiswahili maana yake ni ushoga. Sasa hivi dunia nzima imekuwa ndo gumzo, maana sio Tanzania peke yake, dunia nzima imekuwa ni gumzo katika swala zima la ushoga, na el asafi shadid, kwa masikitiko makubwa kwamba katika hizo nchi kubwa wanajaribu kulikuza hili kwa kupitisha sheria kwamba eti hao watu nao wana haki zao zinatakiwa zichungwe. Una maoni gani katika jambo hili, na je, unatoa darasa lipi ama faida ipi katika kujilinda na kujichunga ili watoto wetu ama sisi wenyewe Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo kama hili? Karibu sana.
Mimi niseme tu kwamba hili jambo ni balaa.
Ndio.
Jambo hili hatuwezi kunusurika zaidi ya msaada wa Allah, kwa sababu jambo ambalo ni mikakati ambayo imepangwa muda mrefu na ina mkondo mrefu.
Kabisa. Ndio. Sawa sawa.
Kikawaida kawaida tu hivi pasina msaada wa Mwenyezi Mungu jambo hili hatuwezi kushinda. Kiufupi,
Vijana wanasema hatutoboi.
Kiufupi hata ukisema tuwachunge watoto, mtoto huwezi kumchunga kama unavyochunga kuku na mbuzi.
Ndio, sawa sawa.
Kwa sababu ni binadamu, anakuwa naye anakuwa na akili. Wewe ukiziba hapa anatoboa huku. Kiufupi mimi nasema wazazi turejee kwa Allah, tumuombeni Allah, tufanye dua nzito nzito kumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi hili na lengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii itakuwa ndio salama yetu sisi.
Tayeb.
Na lengine vijana wakifikia, mimi niko na shauri kwamba hata akiwa mtu mwanafunzi wa form 4 aolewe, yani atafutiwe mke mapema.
Sawa sawa.
Yani yuko form 4 kama nguvu ipo basi atafutiwe mke, huku anasoma huku ana mke nyumbani.
Sahihi.
Mara nyingine mtu asoma tu, mwisho wa siku anaenda mwisho mpaka chuo, mpaka anakuambia sioi, mpaka nije niajiliwe ili nalao kidogo lifikiriwe. Mimi kwa rai yangu yani kwamba mtoto akishabaleghe basi huku anasoma huku ana mke.
Sawa sawa. Tayeb, tayeb.
Hiyo lingekuwa bora, lingetupunguzia kidogo hii hali.
Mashaallah.
Mara nyingine mtu anakwenda mke anashia anasoma tu anasoma, mwisho anabadilika baada ya kutumika huku pa kutumika kule sehemu sahihi, mwisho panatumika sehemu si Lakini akiwa na mke hawezi kufanya hili jambo kwa sababu atakuwepo anasema sasa nikishafanywa hili huyu atamshughulikia nani?
Sio sahihi. Ni kweli.
Kiufupi ni hivyo, hiyo ni rai yangu, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atutilie nuru na baraka inshallah taala.
Mashaallah. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, hivyo ndivyo ambavyo anapomaliza shekhe wetu hapa katika kutoa nasaha kuhusu tatizo hili la ushoga. Lakini pia ndugu zangu wazazi, walezi na wengineo, tuwe makini sana katika jambo hili, kwa sababu wanaolengwa zaidi ni watoto, na watoto wenyewe si wengine, ni watoto wa kiume. Kwa hiyo mchunge sana mwanao, mchunge sana ndugu yako, na tujichunge na sisi wenyewe pia vile vile. Hata katika baadhi ya vyakula tunavyokula hivi, na mtoto unapompeleka peleka boarding na nini, tuwe makini sana na watoto wetu, kwa sababu wazungu na wengineo wanatumia nguvu kubwa sana katika kulisapoti hili jambo ili dunia tupate kuharibikiwa. Tukumbuke kabisa katika zama za Nabii Wahi, zama za Nabii Luti waliangamizwa watu kwa uchafu kama huu. Kwa hiyo hivi na mimi na wewe hatuweza kusalimika kutokana na tatizo kama hili. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Ni kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini nyuma ya kamera kutana na mkurugenzi wetu ambaye ndo anapambana zaidi katika sekta nzima hii ya urushaji wa matangazo, ambaye si mwingine ni Omar Shehoza. Shukrani sana kwa mdhamini wetu Ummu Shifa, yeye ndo anatuwezesha katika vipindi vyote hivi ambavyo tunaonekana kila siku. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.